قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi hakika itaonja mauti. Almautu babu wa kullu nafsin dakhiluha, mauti ni mlango, kila mmoja wetu atopita mlango huo. Ni huzuni simanzi zilizojaa ndani ya nyoyo za Waislamu wa Tandika katika wilaya Temeke mkoa wa Dar es Salaam pale waliposikia kuwa Ustazi Kasim bin Muhammad Petekwa ametangulia mbele ya haki na kwa sasa hatuna tena katika huu mgongo wa dunia. Mwalimu mkuu na ndiye kiongozi wa Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karim Sheikh Juma Kongwa anaelezea kifo cha msaidizi wake Ustazi Kasim Petekwa.
Mimi nithibitishe ni kweli alikuwa mwenzangu kwa muda mrefu. Tulikuwa tukishauriana juu ya kila jambo linalohusiana na madrasa. Wanafunzi wetu pale chuoni walitupa jina, pamoja kwamba sikubahatika jina hilo kutufafanulia. Walivyokuwa wakituona tunapanga pamoja, tunajadili pamoja, tunakwenda pamoja, na hata siku moja hatujawahi kukwaruzana na lolote. Mwenyezi Mungu shahid. Tulikuwa tukijadili kwa uzuri tu. Basi kwa matani yetu ya kimadrasa, na kila mmoja anafahamu, walituita pipa na mfuniko, kwa sababu ilikuwa haiwezekani umseme Maalim Kasim mimi nipo, na wala haiwezekani uniseme mimi Maalim Kasim yupo. Walituita hivyo. Na jana katika kuwakabili niliwaambia kwamba mlikuwa mnatuita hivyo, sasa mnatakiwa mtambue wenyewe. Yule aliyedhania mimi kuwa pipa, mfuniko umeondoka, na yule aliyedhania mimi kuwa mfuniko, basi pipa limeondoka. Sisi wenyewe tulivyojipanga pale katika majambo yetu, ndugu zangu mashehe, tulikuwa na wizara mbili. Wizara ya mambo ya ndani ambayo nilikuwa mimi, na wizara ya mambo ya nje alikuwa ni yeye, pale tunapofikwa na haflati mbalimbali pale. Na ndio maana mtakuwa mashahidi mashehe, mlikuwa mnamuona sana yeye kwa kujipanga kwetu ili mambo yakamilike. Niwathibitishie ndugu zangu, tumeondokwa, tumefiwa. Na niseme kwamba pengo hili kuzibika kwa haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba. Mlango huu ameufunga, nina hakika atatufungulia mlango mwingine. Lakini Sheikh Kasim ni pigo kwetu kubwa kubwa mno. Mimi binafsi nimeshaanza kupoteza mshauri, si mshauri tu wa madrasa, basi hata katika mazingira yetu ya kifamilia. Imefika mahala familia zetu zinatufahamu vizuri, na sababu ya kutufahamu, mimi nimeleleka katika moja ya nyumba zao.
Ibrahim Kapabol ni mtangazaji wa KHD TV, alikuwepo katika msiba huo. Alipata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali kumzungumzia Ustazi Kasim Petekwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi, kwa mara nyingine tena mtangazaji wako hapa kutokea KHD Online Television. Nyuma yangu hapa kuna jambo zito linaendelea, jambo la huzuni. Ni baada ya kupata taarifa ya kifo cha Sheikh Kasim Petekwa, na hapa tumefika katika viwanja vya Mwembe Yanga hapa jijini Dar es Salaam. Tuko hapa KHD Online Television kukuletea mwanzo hadi mwisho Mwa msiba huu ambao umetokea, na sisi tumetoka visiwani Zanzibar kuja hapa kuungana na wenzetu ili kuweza kumsitiri katika nyumba yake ya milele. Insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie safari ya kheri, na hapa nakupeleka moja kwa moja kuweza kushuhudia kila hatua ambayo inaendelea katika jambo hili la msiba. Viongozi mbalimbali wa vyuo mbalimbali wamekwisha kufika katika maeneo haya katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga hapa jijini Dar es Salaam kuweza kumtilia dua na kumtakia kila la kheri ndugu yetu Sheikh Kassim Potekwa. Lakini pia ni huzuni sana kwa wakazi mbalimbali wa Dar es Salaam, lakini pia kwa Waislamu hususan kwa wale watu wa Ahlu Tariq wamepata huzuni na ni pigo sana, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atutie nguvu katika kipindi hichi kigumu na tuweze kumwombea dua za kheri na baraka ili safari yake izidi kuwa nyepesi insha Allah, na kupeleka moja kwa moja kuungana nasi KHD Online Television kuangalia matukio haya mwanzo hadi mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa huwezi kupitwa na jambo lolote linalohusiana na mambo ya kheri insha Allah. Tukumbuke kuwa mbele yake nyuma yetu insha Allah, na sisi tunatakiwa tuzidishe ibada, tujiandae kusafiri. Safari hii si ya mtu mmoja, ni safari ya watu wote, na sisi tukumbuke kuwa tutarejea kwake. Kullu nafsun dhaikatul maut. Na hapa tuko na kiongozi kutoka darasa la Sifatun Nabawiyatul Karim. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, kwanza pole sana kwa msiba ambao umetokezea, na pia inshallah Mungu akutie nguvu
Asante, tupoe sote, na ni kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu akipanga lake, kazi yetu sisi kulipokea inshallah.
inshallah. Mwalimu, kiupande wako wewe kama kiongozi umeupokeaje msiba huu tangu siku ya jana?
Nimeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu huyu mwenzangu, mtu wa karibu wangu, mwanafunzi wangu, ni mtu ambaye kwa muda wote wa miaka 30 tulikuwa tukishauriana, tukipanga pamoja, si madrasa tu, hata nje ya madrasa nilikuwa ni mtu wa karibu yangu sana. Kwa hiyo nipo kwa kweli nipo kwenye majonzi makubwa makubwa, na ninathubutu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameamua, lakini pengo hili haliwezi kuzibika upande wangu mimi binafsi. Litakuwa ni jambo ambalo muda wote taishi nalo. Basi Mwenyezi Mungu ameamua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na labda unawaambia nini wale ndugu na familia, lakini pia na wanafunzi wa Swifa?
Anachoambia ni mambo mawili tu yaliyobakia. Kwa hivi sasa tunahitajika tuwe na subira, kwa sababu ni jambo gumu na zito, na ndugu familia wawe na subira, tuzidi mshikamano. Kifo chake kitufunze kwamba na sisi tupo katika njia hiyo hiyo, tushikamane, na ndio mwenendo wetu, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji hilo.
Asante sana mwalimu, tuzidi kumwombea dua ndugu yetu ambaye ametangulia.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Mwenyezi Mungu amsamehe.
Naam, huyo alikuwa ni Mwalimu Juma, naye akitoa mawili matatu, lakini kuonesha jinsi gani amehuzunika na kupokea msiba huu, na akieleza kwamba pengo lake Sheikh Kassim halitaweza kuzibika, lakini anawataka wanafunzi na familia waweze kuwa na subra, lakini kuzidisha mshikamano, kwani jambo hili si la mmoja, lakini safari hii si yake peke yake, ni yetu sote. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae, lakini kikubwa ni kumtakia dua marehemu wetu ambaye amekwisha kutangulia. Pole sana kwa msiba ambao umetukumba sote.
Shukrani, asante kwa sote.
Hebu tuambie wapenzi wanaotuangalia, wewe unafahamika kwa majina gani na umeupokeaje huu msiba wa Sheikh wetu Sheikh Kassim?
Kwa jina naitwa Zuena binti Juma, ni dada wa Swifa. Kiukweli sina cha kuzungumza kwa sababu mitihani, msiba ni heri unauguza kidogo kidogo unapata lakini msiba umetujia ghafla. Tuna mtihani tunashindwa hata kueleza kitu gani. Tuna kitu kizito ambacho hatuwezi tunaumia kikweli. Tumepata pigo ambalo haliwezi kusaulika leo wala kesho. Yaani hatuna cha kuzungumza, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni njia ni ya kwetu. Tutapita, lakini kuna mapito ambayo yana magumu. Sisi tumeshikwa, tumefikwa, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe subra. Ametupa mtihani, basi atupe na mwongozo wa kuongoza. Alikuwa shehe wetu, mwalimu, mlezi na kila kitu. Kwa hiyo siwezi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nashukuru.
Asante sana, Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu inshallah.
Amina inshallah kwa sote.
Huyu marehemu mimi ni mjomba wangu kabisa, ni mjomba wangu kabisa. Kwa hiyo nilipopata taarifa asubuhi, kiukweli sikuwa vizuri. Yaani sikuamini kabisa kwa sababu sikupata taarifa za ugonjwa wake wala nini. Kwa hiyo nimeguswa, yani nimeguswa kwa sababu ni mjomba wangu, ni tegemezi la familia, ni tegemezi la madrasa. Yaani ni hivyo.
Kwa unawaambia vipi wanafunzi wengine wa madrasa hususan katika kipindi hichi kigumu?
Tumombe tu Mungu ampokee shekhe wetu, ampokee mwalimu wetu, ampokee ustazi wetu, ampokee ndugu yetu, na tupe subra sisi tuliofiwa wote kwa pamoja, maana sote ni ndugu zake, sote ni jamaa zake. Atupe subra katika kipindi hichi kigumu. Najua tunapitia mengi, tunapitia mapito, tunapitia magumu, lakini Mungu ndo mweza wa yote, ndo akisema kun fayakun basi kinakuwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili na tunashukuru kabisa kwa kutupa nguvu hadi leo hii kufika tukamstiri kiongozi wetu. Tunaomba tu atupe uwezo wa kuyavumilia na kuyahimili, tusiweze kumkufuru yeye kwa sababu kiumbe ni chake na amekichukua kama atakavyotuchukua sisi akihitaji.
Nimeupokea msiba kwa masikitiko makubwa sana, sababu alikuwa ni zaidi ya baba kwangu. Ukimtoa babangu mzazi, yeye alikuwa na
Pole sana dada.
alikuwa zaidi ya baba, alikuwa ni mfariji. Hata nikiwa na shida ananipa moyo, ananipa nguvu. Nilitokuwa na mtihani hapa kati, lakini alinitia nguvu, alinitia moyo.
Pole, inshallah Mwenyezi Mungu atutie nguvu kwa pamoja, lakini pia atuzidishe imani tuweze kumwombea dua marehemu wetu ili awe katika njia sahihi inshallah.
Amin, amin, amin.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi. Sheikh Saleh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam mwalimu.
Mwalimu, kwanza tupoe sana kwa msiba ambao umetukumba.
Shukrani sana, pole kwa sote, kwa maana ni jumuiya jambo hili, kwa hiyo lazima tupeane pole kwa sote.
Inshallah. Kwako wewe kama kiongozi umeupokeaje msiba huu wa ndugu yetu Sheikh Kassim?
Kimsingi ni kwamba ni pigo kwetu kimadrasa, lakini pia kitasnia ya dufu ni pigo kubwa, na kiutawala zaidi, kwa maana alikuwa ni kiongozi mwandamizi kwenye masuala yote kwenye utawala, tulikuwa tunashirikiana. Kwa hiyo kwa namna gani unaweza ukaona pengo lipo sehemu gani, lakini kwa sababu ni kadari tumeipokea. Naam,
Na vipi unawaambia ndugu na familia na wanafunzi wote katika kipindi hichi kigumu?
tuwe tunasubira kwa sababu ni mafundisho ambayo yanafundishwa mwenzetu katangulia, basi na sisi tunafuatia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunapaswa kuwa na subira, kupeana mawaidha na kuona namna gani ambavyo tuna sisi pia tunaweza tukajiandaa na safari hiyo ambayo mwenzetu ameianza.
Asante sana, nikushukuru sana Sheikh Saleh.
Shukrani sana, karibuni sana. Shukrani.
Naam, hapo tulikuwa tuna mahojiano na baadhi ya madada pia na viongozi mbalimbali kutoka hapa Swifa, lakini wakiweza kutoa yao na kusema kuwa hili kwao ni pengo ama ni pigo, lakini pia tukumbuke kuwa hii ni kadari ya Allah, haiwezi kupingika, kwa sababu sisi sote tutarejea kwake moja kwa moja na hakuna ambaye atabakia katika mgongo huu wa dunia. Kwa hivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu umjalie Sheikh Kassim Petekwa aweze kuwa na safari nyepesi, lakini sisi kama Waislamu wengine tujitahidi kuzidisha ibada ili kuweza kukaa katika njia iliyo sahihi kabisa na tuweze kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikusihi endelea kuwa nasi na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea KHD Online Television kutokea hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwembe Yanga. Nyuma ya kamera ni Mwarabu Mali.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنه لا إله إلا الله، لا إله
Mashekhe mbalimbali pamoja na walimu wa vyuo kutoka bara la Zanzibar wakamzungumzia almarhum Ustadhi Kassim Petekwa wakati wa uhai wake, pamoja na kutoa wito kwa Waislamu waliohudhuria katika msiba huo.
Tumefiliwa na mwenzetu, shekhe wetu, kijana wetu, mwalimu wetu, ustadhi wetu Sheikh Qasim Muhammad Petekwa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Na uwepo wetu hapa, hata ukiangalia wingi wa hudhur, inatosha kumdhania kwamba yeye ni mtu wa kheri, na dhana hii bila shaka itakuwa ni dhana njema. Dhunnu bil mu'minina khaira. Wingi wa mahudhurio ya mashekhe waliohudhuria hapa na waumini mbalimbali inatosha kushuhudilia kwamba Ustadh Qasim Muhammad Petekwa alikuwa ni mtu mwema. Antum shuhadaullahi fil ard, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Mahudhurio haya tumeyazoea kuyaona kwenye misiba ya mashekhe wakubwa, na yeye ukimwangalia katika mtazamo wake unaweza kumuona tu ni mwalimu wa madrasa wa kawaida. Hii inaonyesha Qasim huenda alikuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana siri mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunamdhania hivyo kwamba alikuwa ni kijana mwema, amefanya kazi ya kuhudumu katika khidmatul umma alislamia katika maisha yake, ametumikia umma vya kutosha, na Mwenyezi Mungu amemchukua hali ya kuwa anaishi fi sabilillah, fi khidmatil Quran, fi mahabbati rasulillah. Alikuwa ni mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ninakumbuka mara nyingi mialiko ya shughuli ya madarasani kwao alikuwa akiniletea ofisini. Mara kwa mara alikuwa akija kila wanapokuwa na shughuli zao. Kwa niwape pole wenzake ambao walimu wenzake, marafiki zake kwa msiba huu mkubwa. Kila mmoja ni lazima aondoke. Man lam yamut bisayfi mata bighairihi, taaddadat alasbab wal mautu wahidun. Ay Said al-Mutanabbi rahimahullah alisema hivyo kwamba asiyekufa kwa upanga atakufa kwa njia nyingine yote ile. Sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Kwa kila mmoja ataondoka kwa sababu yake na wakati wake. Na sisi wengine tunatakiwa tubaki na ibar, tubaki na mazingatio, kwa sababu alislamu dinu ibar wa tafkir. Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra. Tubaki na fikra na mazingatio kwamba safari hii inahitaji maandalizi. Kila mmoja aone amejiandaa kwa lipi, na hakuna maandalizi mazuri kama mtu kujiandaa na takwa, ucha Mungu, ambao tafsiri yake nyepesi na rahisi ni kuishi kwa mujibu yale ayapendayo Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Ukiishi hivyo, idhan fa anta taqi, unakuwa ni mcha Mungu. Ukafuata ayatakayo Mwenyezi Mungu, ukajiepusha na makatazo yake, wewe unakuwa ni mcha Mungu. Na ndiyo maana ya ucha Mungu. Kwa kila mmoja aone kwamba hakuna kitu kitachomsaidia mtu katika kabri lake zaidi ya takwa. Kwa hiyo kubwa, tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu rafiki yetu, kipenzi chetu.
Ikiwa msiba kama huu tuinamishe kichwa kwa subira nzuri, tusilalamike. Kwa sababu gani? Fa inna rahiluna ghadan lisafari, Sisi sote tutasafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa, sote. Ndio anavyosema abaki mtu. Kunakogomba ni kutangulia, lakini vyovyote tutakavyokuwa na sisi tupo safarini. Fa inna rahiluna ghada lisafri, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Kila mmoja ana safari yake. Nikiangalia hapa kundi hili, siku moja kwenye hadhara moja nilisema hivyo, yaani sasa hivi tupo 2024, 2060 sisi sote hatupo hapa.
Usibaki na chuki na mafundo kwake, tayari yupo katika ulimwengu mwingine. Lakini pia inawezekana siku moja katika harakati za kimaisha alikwama, ukwamaji wake akakukopa, ukatoa kitu ukampa, mpaka umauti unamfika siku ya jana alfajiri, Maalim Kasim hajarudisha bado kile alichochukua kwako. Familia yake ipo, tunakuomba sasa hivi ujitokeze, wa ila ukiwa uwezi sasa hivi, hata baadaye njoo, lakini ukija sasa itakuwa ni bora zaidi. Kama tutaweza kukulipa tukulipe kabla hatujamswalia, kama uwezekano wa kulipa utakuwepo. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyotufundisha. Na niwahusie ndugu zangu, tunapotangaza misiba basi pia tutangaze na madeni kabisa.
Kwa niaba, maanake nizungumze kwa niaba ya wenzangu, tunathibitisha kweli kabisa kuondokewa na kipenzi chetu, mtu muhimu kabisa, mtu ambaye alikuwa akiziunganisha nyoyo za wana madrasa. Mimi mara nyingi amekuwa akinipigia simu kwenye maikhtilafu mengi ya kimadrasa na kutaka yatengenezwe kwa namna ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaka. Lakini wana madrasa wenzangu, tuishi kwenye hili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo la kuumbiwa sisi kufa na uhai wetu ni kutizama watu nani ni mbora kati yetu sisi hapa, nani atafanya matendo mazuri. Faida yake, mwenye kufanya matendo mazuri mafikirio yake ni sehemu nzuri, na mwenye kufanya matendo ya ovyo mafikirio yake ni sehemu mbaya. Naudhu billahi minan nar. Kwa hiyo sisi wana madrasa tunatakiwa tujifunze kupitia Sheikh Qasim kwa hii hadithi ya Mtume, kama taishu tamut, kwa kadiri utakavyoishi ndivyo utakavyokufa. Kama mzungumzaji alivyotoka kuzungumza hapa, Sheikh Qasim kwa namna ya mazishi yake alivyo, inatuonesha wazi kabisa huyu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu mwema na aliishi na watu wote kwa vizuri.
Kipenzi chetu, maziko haya ya kipenzi chetu almarhum Sheikh Kasim. Msiba ni wa kwetu sote, wanasifa na wengine wote waliohudhuria. Lakini mimi kama mimi binafsi nimemjua marhum kwa muda mfupi sana, lakini niliyojifunza kwake ni mengi. Umemjua mtu kwa muda wa mwezi mmoja, isipokuwa umejifundisha vitu ambavyo ungepaswa kujifundisha kwa muda wa miaka labda 5. Na kama kuna uhalisia wa unahisi unataka kuishi upendwe na uwe mwema kwa jamii, basi almarhum ni mfano wako tosha. Mkiangalia umati uliozunguka hapa leo, wote wamekuja kwa sababu ya mapenzi yake na mahaba yake. Hakuwa mtu wa mikwaruzo na kugombana, alipenda kila mtu na alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Wazee wangu, mashekhe zangu na walimu zangu, mimi nimepewa amri na sikusimama kwa sababu eti ya maarifa, bali ni kuonesha yale tu mapenzi kwa ndugu yetu, ustadhi mwenzetu, dai mwenzetu ametuondoka, basi na sisi tupo nyuma yake. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake na amjaalie fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdud.
Na tupo katika msiba huu, tusomeni sote inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Sisi Sifati Nabawia Karima ya Dar es Salaam ni ndugu zao, na maisha tulioishi hao na wenzetu hao. Sifati Nabawia Karima ya Dar es Salaam inafika miaka 35. Miaka 35. Kwa hiyo Maalim Kasim kweli tunamjua mwanzo mwisho, maana tumeishi naye, tumekaa naye mpaka hii leo tunamhitimisha hapa. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana. Tumeondokewa na Sheikh Kasim. Sheikh Kasim sifa kila tutakalomsifia hatumalizi kuzitaja sifa zake.
Ni kijana katika vijana wanaotakiwa waigwe kwa Dar es Salaam hii. Hakuna hadhira yoyote ya Bwana Mtume Muhammad asiyokwenda. Watu wa Kariakoo, Magomeni, Tandika, Dar es Salaam kwa ujumla. Katika watu watatu, Sheikh Thabit mmojawapo, rafiki yake, ni watu hawachagui shughuli za kwenda. Ukimwalika kokote Zanzibar, Tanga na kwenda. Lakini wengi wetu hapa shughuli mpaka upewe pesa au ile shughuli ya mtu mkubwa ndo nakwenda. Lakini huyu bwana katika majambo yake moja moja kabisa kubwa, yeye hachagui shughuli ya mtu yoyote, anakwenda. Huo ni ukarimu wa hali ya juu. Tumuige kudwa, ni kiigizo huyu bwana Kasim Sheikh Maalim. Umri wake wote amedumu katika kufundisha madrasa na mpaka anaenda mwanandani yupo katika jambo hili. Lakini ustadh Sheikh, ukipigwa na njaa kidogo tu unaenda kuuza matunda, unajua mwenyewe unaenda South Africa, unajua mwenyewe unafanyaje. Lakini yeye amedumu mpaka anaenda mwanandani. Laisa algharibu gharibu shami wal Yaman, ugeni sio kwenda Ukraine, Uchina wala Marekani. Innama algharibu gharibu lahd wal kafan, ugeni wa kweli ni watu wanakuvisha sanda na wanakuweka mwanandani. Kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri ya ilahi ya jalali, Mola uliotakasika, zitazame zetu hali zazidi kuharibika, wala hatuna mahali pa kwenda kusikitika. Wahadahu la sharika, tusikize dua zetu. Rabbi, sisi makhluku na wewe ndio mkwasi, usiochoka kuruzuku kwa wema hata kwa aswi. Mazito yaliyo huku ya Rabbi yafanye basi, twakuomba mkwasi tusamee dhambi zetu. Rabbi, ulomfanya bubu akanena tukaelewa, ulomnusuru unusi ndani ya tumbo la chewa, ondoa zetu humumu moyoni zimeenea. Mola wetu Rahmani, twakuomba Allahu. Wassalatu wassalamu zende kwa tumwa nabia na hali zake kiram na sahaba wote pia, jamii ya Islamu tunakuomba jalia haja zetu tukidhie, twakuomba Allahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil.
Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online Television, kama mnavyoona umati wa Waislamu na waumini umemiminika katika maeneo haya kuweza kumsitiri ndugu yetu, mwalimu wetu Ustaz huyu ambaye ametutoka siku ya jana, almaarufu kama Petekwa. Huu ni msiba mzito na ni msiba mkubwa sana uliokumba Waislamu sehemu mbalimbali za Tanzania wameweza kufika kuweza kumstiri ndugu yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amtie nuru katika safari yake hii ambayo mpaka sasa watu wanaenda kumsitiri katika mwana wa ndani. Na tumefika hapa KHD Online kutokea visiwani Zanzibar kuhakikisha tunawaletea hadi mwisho mwa tukio hili ambalo linaendelea kihistoria. Ni pigo kubwa sana kwa Kiislamu, ni kubwa sana kwa Almadrasatu Swifatun Nabawiya kutokea pale Tandika, kwani sasa giza limetawala katika nyoyo zao, lakini macho yao hayaoni wapi wanaelekea. Viongozi mbalimbali hotuba zao na kuelezea wasifu mzuri sana wa ndugu yetu, wa shehe wetu, Lakini mpaka sasa hawaelewi ni kitu gani ambacho kitaendelea. Kama tunavyoweza kuwaona Waislamu wakijitolea kwa hili na lile kuweza kumsitiri ndugu yetu. Naam, na sasa tayari tumekwisha tamati kumlaza ndugu yetu Sheikh Kasim, na hapa ndipo makazi yake ya milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu mpenzi mtazamaji unaoangalia sasa, tayari watu wameanza kutawanyika kutoka hapa makaburini kurudi majumbani, lakini tusisite kuendelea kumwombea dua ndugu yetu, safari yake hii iwe ya kheri insha Allah, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Naam, nikusihi kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya KHD Online Television, basi endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile updates zetu zote. Nyuma ya kamera Mwarab and Alasira, mimi ni Ibrahim Kababul kutoka KHD Online Television.